Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga na Simba waingia vita kusaka saini ya beki huyu mzawa. Je, ni beki gani huyo ambaye anatajwa kuweza kuingia kunako rada ya klabu ya Young Africans pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Niweze kusi tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitaweza kujuza undani wa stori nzima ambayo inahusiana na nyota huyo mzawa ambaye anacheza nafasi ya beki, ambapo nyota huyo anawindwa na klabu ya Young Africans pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku dirisha la usajili likiwa tayari limeshaweza kufunguliwa, ambapo liweza kufunguliwa kwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12, na Yanga walishamalizana na Saido Ntibazonkiza na aliweza kuanza katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 3-0, huku tukisubiri tukiona nyota wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Tadeo Lwanga, je, yeye ataweza kufanya nini? Ambapo pia Simba waliweza kumalizana na nyota huyo. Basi nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, acha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na kusogezea stori nzima kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni wa dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na moja kwa moja tuweze kurindima tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na beki huyu anayetajwa kuweza kuingia kunako rada za timu hizi mbili, ambapo Yanga wenyewe wakiwa wanaongoza ligi wakiwa na pointi 40 wakifuatiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanashika nafasi ya pili, na nyota huyu anayetajwa anaitwa Edward Manyama, beki wa kushoto wa klabu ya Namungo. Inaelezwa kuwa amewekwa kwenye rada za Simba na Yanga. Yanga walianza kumvutia kasi Yanga waliweza kumvutia kasi mzawa huyu ambaye aliwahi kucheza pia kwenye kikosi hicho ili kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho ambacho kinawania ubingwa ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo ubingwa huo unashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuchukua ubingwa huo mara tatu mfululizo, na mara ya msimu uliomalizika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndo alitoa taji hilo, huku klabu ya Young Africans wakimaliza nafasi ya pili. Na kwa msimu huu Yanga waliweza kutoa ahadi kwamba watapambana kufa na kupona kuhakikisha wanaweza kutoa ubingwa huo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021, kikiwa chini ya kocha mkuu Cedric Kaze. Yanga inaongoza ligi ambapo ina pointi 40 kibindoni na imeweza kucheza jumla ya mechi 16 hadi sasa, na beki huyu wa kushoto ni mtaalamu pia wa kupiga mipira iliyokufa, ambapo walipokutana na Azam FC uwanja wa Azam Complex alimtungua kipa namba 2 Benedict Ahule kwa faulu aliyoipiga akiwa nje kidogo ya 18. Habari zinaeleza kuwa Simba nao wapo kwenye hesabu za kuwania saini ya beki huyo ili akamwongezea changamoto Hussein Mohamed ambaye kwa sasa anapambana na Gadiel Michael Mbaga. Kumbuka Gadiel Michael alishawahi kuchezea klabu ya Young Africans na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakaweza kumsajili kutokana na uzoefu aliyokuwa nao beki huyo. Sasa kuhusu usajili ndani ya Yanga, makamu mwenyekiti wa klabu hiyo amesema kuwa jukumu lote lipo mkononi mwa kocha ambaye anajua anahitaji aina gani ya wachezaji. Basi ni sisi kusubiri tukiona kocha ataweza kuamua nini kuhusiana na swala zima la usajili, ambapo kocha alisema kwamba anatafuta nyota wenye uwezo kama wa Saido Ntibazonkiza, nyota huyo ambaye aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans ya kutokea pale Burundi, na mashabiki wametokea kumpenda nyota huyo, ambapo pia ameshaanza kutengeneza urafiki na nyavu Ambapo mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni ule wa kirafiki dhidi ya Singida United na Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 3-0, huko Saido Ntibazonkiza akicheka na nyavu mara mbili, huku mchezo wake wa kwanza ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu wa 2020 2021 ukiwa ni mchezo wake wa kwanza, ambapo pia ulikuwa ni mchezo wa raundi ya 16 na ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza ambapo nyota huyo aliweza kuitumikia rasmi klabu ya Young Africans tarehe 15 ya mwezi huu wa 12 na aliweza kufunga goli na kuweza kutoa asisti ya bao. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na masuala mazima ya usajili, tuweze kusalia ndani ya kikosi hicho cha Young Africans tukitazama taarifa ambayo inahusiana na Engineer Hersi Said, ambapo kwa upande wake mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM na mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga Engineer Hersi Said amesema kuwa anachoangalia zaidi ni timu yake kuendelea kupata pointi 3 kwenye kila mchezo na wala hazingatii timu zilizopo nyuma zinapata matokeo ya aina gani. Engineer Hersi alisema wanachohitaji zaidi kwa sasa ni kuona timu haipotezi mchezo wala kufanya vibaya, na ndiyo maana wakati wote yupo karibu na wachezaji pamoja na benchi la ufundi ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama kilivyopangiwa. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, Engineer Hersi Said alisema kwamba matokeo ambayo timu yao inapata msimu huu yameridhishwa na kila mwanayanga kwa sababu timu inaongoza ligi ikiwa haijapoteza mchezo wote, licha ya kuwa timu hiyo ina wachezaji wengi wapya na benchi la ufundi jipya, hivyo kufanya vizuri ni jambo jema kwao, huku akiongeza kuwa wao hawaangalii waliopo nyuma yao wanafanya nini, wanachozingatia ni kuona timu yao inaendelea kushinda. Nikimnukuu alisema kwamba sisi kama viongozi tunaiandaa timu yetu kwenye mchezo unaokuja, hatuna sababu ya kuangalia aliyopo nyuma yetu anayefanya kitu gani. Mimi huwa sishiriki kwenye kuwaza kuhusu timu nyingine, tunaiandaa timu yetu, aliyoko nyuma yetu atajua mwenyewe. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba tunafurahishwa na mwenendo wa timu yetu. Kwanza tunaongoza ligi tukiwa hatujafungwa. Kumbuka hii Yanga ina wachezaji wengi wapya na hata benchi la ufundi lina watu wengi ambao hawakuwepo awali kwenye timu. Kwa hiyo kuona watu hawa wanaungana na kupata matokeo mazuri ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Alimaliza kwa kusema hivyo Engineer Hersi Said. Basi nyapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaacha comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kumbuka unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile story zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za viwanja. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.